Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na kabla ya kuanza kipindi cha leo, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tuko mbele yako masaa ya jioni tukiliitia jina lako takatifu na tukiomba msamaha wa dhambi. Baba, utusamehe mahali pote ambapo tumekosea, tuoshe kwa damu ya mwanao iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Na Bwana, tunakuomba hebu ukatutakase kabisa kabisa na hiyo damu, ili ukapate kuwa weupe hata zaidi ya theluji. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu, amina. Somo la 529 lenye kichwa kinachosema huduma ya patakatifu, na leo tunashughulikia somo la 12 linalosema siku ya upatanisho, the day of atonement, au tungesema judgment. Atonement maana yake tunakuwa pamoja na Mungu au tunakatiliwa mbali. Hilo ni somo la 12. Fungu la maandiko ni Danieli 8:13 na 14. Anasema, ndipo nikamsikia mtakatifu mmoja akinena na mtakatifu mwingine, akamuuliza huyo aliyenena haya maono katika habari ya sadaka ya kuteketezwa ya daima na lile kosa lifanyalo ukiwa, yataendelea hata lini kukanyagisha patakatifu na jeshi? Akamwambia, hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. Sura ya 12, siku ya upatanisho. Kabla ya kuanza somo, ngoja nitoe angalizo. Sura hii ni muhimu sana ikizingatiwa kuwa tumekuwa katika siku ya upatanisho halisi tangu mwaka 1844. Yaani tangu tarehe 22 Oktoba 1844 mpaka leo tuko kwenye siku kuu ya upatanisho. Siku ya upatanisho ilikuwa siku kuu katika Israeli. Ilikuwa takatifu sana, na siku hiyo hakuna kazi iliyopaswa kufanywa. Wayahudi waliiita Yoma siku hiyo. Ilikuwa jiwe kuu la msingi la mfumo wa dhabihu, yaani hiyo ndio ilikuwa cornerstone. Yeyote ambaye hakutaabisha nafsi yake siku hiyo alikatiliwa mbali na Israeli. Mambo ya Walawi sura ya 23 mstari wa 29. Siku ya upatanisho ilitokea siku ya 10 ya mwezi wa saba uitwao Tishri, au tungesema Oktoba. Siku ya 10 maanake tarehe 22, karibu sehemu ya mwisho ya Oktoba yetu. Maandalizi maalum ya siku hii yalianza siku 10 mapema. Maanake 22 toe 10 unapata ngapi? 12. Kuhusu hii Jewish Encyclopedia ina makala inayosema, kwenye makala ya upatanisho inasema siku 10 za kwanza za Tishri zilikuwa na kuwa siku 10 za toba za mwaka zilizokusudiwa kuleta mabadiliko kamili ya moyo na kuwafanya Israeli kama viumbe wapya. Kilele kikifikiwa siku ya upatanisho, wakati zawadi kubwa zaidi ya dini, rehema ya Mungu inayotoa fidia, ingetolewa kwa mwanadamu. Volume 11 ukurasa wa 281. Kauli hiyo inatolewa zaidi kwamba wazo hilo liliibuka pia katika duru za Kiyahudi kwamba siku ya kwanza ya Tishri, siku takatifu ya mwaka mpya na kumbukumbu ya uumbaji, matendo ya mwanadamu yalihukumiwa na hatima yake iliamuliwa, na kwamba siku ya 10 ya Tishri amri ya mbinguni ilitiwa muhuri, ama umeokolewa au umekatiliwa mbali. IBD, yani kitabu kile kilao encyclopedia ile ile. Dhana ya Kiyahudi kuhusu kile kilichotokea siku ya upatanisho imetolewa katika encyclopedia na nadhani nimeisoma hapo. Kwa hiyo mambo hayo unakuta yalichukua akili sana. Nasikia jamani, yalichukua akili sana. Hasa ndiyo asema dhana ya Kiyahudi kuhusu kile kilichotokea siku ya upatanisho imetolewa katika Jewish Encyclopedia kama ifuatavyo: Mungu akiwa ameketi kwenye kiti chake cha enzi ili kuhukumu ulimwengu, wakati huo huo akiwa jaji, mtetezi, mtaalamu na shahidi, anafungua kitabu cha kumbukumbu, kinasomwa, sahihi ya kila mtu ikipatikana ndani yake. Tarumbeta kubwa inapigwa, sauti tulivu na ndogo inasikika, malaika wanatetemeka wakisema, hii ndiyo siku ya hukumu, kwa maana wahudumu wake si safi mbele za Mungu. Kama vile mchungaji anavyokusanya kundi lake na kuwapitisha chini ya fimbo yake, ndivyo Mungu anavyofanya kila roho iliyo hai ipite mbele yake, ili kuweka kikomo cha maisha ya kila kiumbe na kutabiri hatima yake. Siku ya mwaka mpya amri imeandikwa. Siku ya upatanisho inatiwa muhuri, ni nani atakayeishi na ni nani atakayekufa na kadhalika. Lakini toba, sala na upendo vinaweza kuepusha amri mbaya. Ukurasa wa 286. Siku ya 3 ya mwezi wa saba, kuhani mkuu alihama kutoka nyumbani kwake Yerusalemu hadi kwenye maeneo ya hekalu. Huko alitumia wiki nzima akisali na kutafakari, na pia akirudia ibada ya siku ya upatanisho, yani ile nini, rehearsing, yani kujaribu kufanya nini, marudio, ili asije akakosea, maana anaenda kukutana na Mungu, ili asifanye kosa. Kulikuwa pia pamoja naye angalau katika miaka ya baadaye kuhani mwingine ambaye ikiwa kuhani mkuu angeugua au kufa, angeweza kuingia na ibada siku ya upatanisho. Umesikia huko jamani? Anaweza akaingia huko, kumbe dhambi haijatubiwa, akafia huko. Sasa nani atakayemalizia hiyo huduma? Lazima alikuwepo wa kusaidia.
Kwa ujumla, mmoja wa makuhani wazee pia alikuwa na kuhani mkuu wakati huu, akimfundisha na kumsaidia na kuhakikisha kwamba yote yanaeleweka na yangefanywa kwa njia iliyoidhinishwa. Usiku uliotangulia siku ya upatanisho, kuhani mkuu hakuruhusiwa kulala ili uchafu fulani usimpate, hata mandoto mabaya yasije yakamwingia. Siku ya upatanisho wote waliamka mapema. Kuhani mkuu alihudumu katika dhabihu ya kila siku ya asubuhi ambayo ilifanywa siku hii kama siku zingine. Hesabu sura ya 29 mstari wa 11. Baada ya ibada hii kuisha, ibada maalum zilianza. Rekodi katika sura ya 16 ya Mambo ya Walawi inatoa taarifa ifuatayo. Kuhani mkuu alikuwa wa kwanza kuoga na kuvaa mavazi matakatifu meupe. Mwaka mzima alikuwa amevaa nembo ya ukuhani mkuu, joho zuri na efodi pamoja na mawe ya thamani na kifuani. Hata hivyo, siku hii kabla ya kuingia patakatifu pa patakatifu, alivua mavazi haya na kuvaa mavazi meupe ya kuhani. Tofauti kati ya mavazi yake na ya kuhani ikiwa kwamba mshipi ulikuwa mweupe na kwamba alivaa kilemba cha kitani cha kuhani mkuu badala ya kofia ya kuhani. Mambo ya Walawi 16 mstari wa 4 na Kutoka 28 mstari wa 39 na 40 na 39 mstari wa 28. Anapoanza ibada, kuhani mkuu hupokea kutoka kwenye kusanyiko mbuzi wawili na kondoo mume, ambao pamoja na sadaka yake ya dhambi, ng'ombe huwasilishwa mbele za Bwana. Anamchinja ng'ombe ambaye ni kwa ajili yake mwenyewe, na kuhani hushika sehemu ya damu kwenye bakuli akiikoroga ili isigande, wakati kuhani mkuu anafanya sehemu nyingine ya ibada. Baada ya ng'ombe kuchinjwa, kuhani mkuu huchukua makaa kutoka kwenye madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa na kuyaweka kwenye chetezo. Pia anabeba mikono yake iliyojaa uvumba mtamu, na akiwa amebeba makaa na uvumba, anaingia ndani ya hema na kuingia patakatifu pa patakatifu. Huko anaweka chetezo juu ya kiti cha rehema ili wingu la uvumba lifunike kiti cha rehema kilicho juu ya ushuhuda, asije akafa. Mambo ya Walawi sura ya 16 mstari wa 12 na wa 13. Kuhani mkuu sasa yuko tayari kuhudumia damu ya ng'ombe dume, jambo ambalo anafanya kwa kunyunyizia kwa kidole chake juu ya kiti cha rehema upande wa mashariki, na mbele ya kinu cha rehema atanyunyiza damu kwa kidole chake mara saba. Mstari wa 14. Kabla ng'ombe dume hajachinjwa, sherehe nyingine imefanyika. Kura zinapigwa juu ya mbuzi wawili, kura moja kwa ajili ya Bwana na nyingine kwa ajili ya mbuzi wa Azazeli. Mstari wa 8. Mbuzi ambaye kura inamwangukia ya Bwana atatolewa kama sadaka ya dhambi. Mwingine, yaani mbuzi wa Azazeli, atatolewa akiwa hai mbele za Bwana ili kufanya upatanisho naye na kumwacha aende kama mbuzi wa Azazeli jangwani. Mistari ya 9 na 10. Kati ya mbuzi hawa wote wawili imesema kwamba Haruni atawaleta mbele za Bwana mlangoni pa hema ya kukutania. Mstari wa 7. Hii ina maana kwamba wote wawili walipelekwa karibu na mlango wa hema na kufungwa kwenye pete zilizowekwa ardhini au sakafuni na kuachwa wamesimama hapo, huku sehemu nyingine ya ibada na ng'ombe dume ikiendelea mbele. Kwa hivyo waliwasilishwa mbele za Bwana.
Kusubiri mwisho wa huduma za uvumba na ng'ombe dume. Baada ya kuhani mkuu kutoka mahali patakatifu sana, baada ya kuhani mkuu kutoka mahali patakatifu sana, baada ya kufanya ibada kwa damu ya ng'ombe dume, alimchinja mbuzi wa sadaka ya dhambi ambaye alikuwa kwa ajili ya watu. Kisha akaingia mahali patakatifu sana na kunyunyizia damu ya mbuzi kama alivyonyunyizia damu ya ng'ombe dume juu ya kiti cha rehema na mbele ya kiti cha rehema. Mstari wa 15. Kwa kitendo hiki alifanya upatanisho kwa ajili ya mahali patakatifu sana kwa sababu ya uchafu wa wana wa Israeli na kwa sababu ya makosa yao katika dhambi zao zote. Mstari wa 16. Kisha akafanya vivyo hivyo kwa ajili ya hema ya kukutania, yaani mahali patakatifu. Kulikuwa na kanuni maalum kwamba wakati kuhani mkuu alipokuwa akifanya kazi hii, asiwepo mtu yeyote katika hema ya kukutania atakapoingia kufanya upatanisho katika patakatifu, hata atakapotoka nje na kufanya upatanisho kwa ajili yake mwenyewe na kwa ajili ya nyumba yake na kwa ajili ya mkutano wote wa Israeli. Mstari wa 17. Hatujaambiwa sababu ya kukatazwa huku, lakini inaonekana kuwa na mantiki kuamini kwamba kwa vile pazia lililotenganisha patakatifu na patakatifu mno liliondolewa wakati wa ibada maalum za siku ya upatanisho, hivyo kufunua sanduku na sehemu ya rehema iliyo na Shekina, mtu yeyote ambaye hajateuliwa maalum kuingia patakatifu angekuwa katika hatari kubwa ya kuingia ndani ya uwepo wa Mungu bila kujiandaa, jambo ambalo kuingilia bila shaka kungemaanisha kifo cha papo hapo. Kusafisha hema na madhabahu. Baada ya kufanya upatanisho kwa ajili ya mahali patakatifu na kwa ajili ya hema ya kukutania, yaani kwa ajili ya mahali patakatifu mno na patakatifu, mstari wa 16, Haruni alitoka kwenda kwenye madhabahu iliyo mbele za Bwana na kufanya upatanisho kwa ajili yake, naye atatoa baadhi ya damu ya ng'ombe na sehemu ya damu ya mbuzi na kuitia kwenye pembe za madhabahu kuizunguka. Naye atanyunyiza damu juu yake kwa kidole chake mara saba na kuitakasa na kuisafisha na uchafu wa wana wa Israeli. Mistari ya 18 na 19. Haruni alikuwa sasa amemaliza kupatanisha patakatifu na hema ya kukutania na madhabahu. Mstari wa 20. Inafaa kuzingatiwa kwamba chumba cha pili kinaitwa mahali patakatifu katika sura hii kama ilivyo kwingineko katika Biblia, lakini hii haihitaji kusababisha mkanganyiko wowote, kwani inalinganishwa na hema ya kukutania ambalo ni jina la kawaida la chumba cha kwanza. Kwa hivyo usomaji wa mstari huu kama tunavyoelewa ni kwamba Haruni sasa amemaliza kupapatanisha patakatifu pa patakatifu, patakatifu na pia madhabahu. Wakati Haruni alipomtoa ng'ombe dume, alifanya upatanisho kwa ajili yake mwenyewe na kwa ajili ya nyumba yake. Mistari ya 6 na 11. Kwa upande mwingine, mbuzi wa sadaka ya dhambi alikuwa kwa ajili ya watu. Mistari ya 8 na 11. Hata hivyo, katika utoaji wa damu ya mbuzi, Haruni hasemi kuwa alifanya upatanisho kwa ajili ya watu, bali kwa ajili ya patakatifu na kwa ajili ya hema ya kukutania. Mstari wa 16. Hatukatai, lakini tunathibitisha kwamba upatanisho ulifanywa kwa ajili ya watu, kwani hili limetajwa mahali pengine, mstari wa 30 na mstari wa 34. Tunaelekeza tu kwenye ukweli kwamba damu ya ng'ombe dume Hufanya upatanisho kwa ajili ya Haruni na nyumba yake, huku damu ya mbuzi ikifanya upatanisho kwa ajili ya na kusafisha mahali patakatifu pa patakatifu. Mstari wa 18. Ni kwa bahati mbaya kwamba upatanisho kwa ajili ya watu umetajwa. Utafiti huu unatuongoza kwenye hitimisho kwamba kulikuwa na madhumuni mawili tofauti katika utakaso uliotimizwa siku ya upatanisho. Moja, utakaso wa vitu kama vile mahali patakatifu pawili, yani patakatifu na patakatifu mno, na madhabahu. Lingine, utakaso wa makuhani na watu. Uchafu huondolewa kutoka kwenye vitu na uchafu huondolewa kutoka kwa watu. Vyote viwili husafishwa. Mistari ya 16, 19 na 30. Pia upatanisho hufanywa kwa ajili ya vitu na upatanisho hufanywa kwa ajili ya watu. Mistari ya 11, 16, 18, 30, 33 na 34. Madhumuni haya mawili yana uhusiano wa karibu. Moja inategemea kwa upande mwingine, na bado lazima zitenganishwe katika mawazo yetu kama zilivyo katika kumbukumbu. Mahali patakatifu palisafishwa si kwa sababu ya dhambi yoyote ya asili au uovu katika patakatifu au madhabahu, bali kwa sababu ya uchafu wa wana wa Israeli na kwa sababu ya makosa katika dhambi zao zote. Mstari wa 16. Mnasikia kwa jamani? Unaposema kutakaswa kwa patakatifu, huko patakatifu huko mbinguni hakuna dhambi, na ndivyo ilivyokuwa. Uchafu ulikuwa na wana wa Israeli, kwa hiyo ndio walitakiwa kutakaswa. Hii ni kweli pia kuhusu madhabahu. Kuhani anapaswa kuisafisha na kuitakasa kutokana na uchafu wa wana wa Israeli. Mstari wa 19. Maneno haya yanaweka wazi kwamba ni dhambi za Israeli zilizochafua patakatifu na madhabahu. Huko mbinguni patakatifu pa patakatifu hakuna dhambi yoyote. Sisi ndio tunatakiwa kutakaswa. Huu uchafu ulikuwa umetokea mwaka mzima katika huduma ya kila siku. Kila asubuhi na jioni mwana kondoo alikuwa akichinjwa na damu yake ikanyunyiziwa juu ya madhabahu kuzunguka. Hii ilikuwa imechafua madhabahu. Wakosaji walikuwa wameleta sadaka zao za dhambi na damu ilikuwa imenyunyiziwa mahali patakatifu na kuwekwa kwenye pembe za madhabahu. Sadaka zingine zilikuwa zikiletwa na damu ilikuwa imenyunyiziwa juu ya madhabahu kuzunguka. Kupitia njia hizi, patakatifu pamoja na madhabahu zilikuwa zimechafuliwa. Huduma za siku ya upatanisho zilikuwa kuondoa dhambi hizi zote na kusafisha patakatifu na ukuhani na hali kadhalika watu. Swali inaweza kuulizwa, kwa nini watu walihitaji kusafishwa? Je, hawakuleta dhabihu zao mara kwa mara mwaka mzima, wakaungama dhambi zao na kuondoka wakiwa wamesamehewa? Kwa nini wangehitaji kusamehewa mara mbili? Kwa nini kumbukumbu ifanyike kila mwaka? Je, waabuduo wakiisha kusafishwa hawangekuwa na dhamiri ya dhambi tena? Waebrania 10 mstari wa 3 na wa 2. Maswali haya yanahitaji jibu. Inaweza kuwa muhimu kusema kwamba wokovu daima unategemea toba na uvumilivu. Mungu husamehe, lakini msamaha si bila masharti na hautegemei mwendo wa baadaye wa mwenye dhambi. Angalia jinsi Ezekieli anavyosema, mwenye haki atakapoacha haki yake na kutenda uovu na kutenda machukizo afanyayo mtu mwovu, je, ataishi? Haki yake yote aliyoifanya haitakumbukwa. Katika kosa lake alilolikosa na katika dhambi yake aliyoifanya atakufa katika hayo. Ezekieli 18:24. Maandishi haya yanasema kwamba mtu atakapoacha haki, matendo yake yote mema hayatatajwa. Uongo huo pia ni kweli. Ikiwa mtu amekuwa mwovu lakini akaacha njia yake mbaya, makosa yake yote aliyoyafanya hayatatajwa kwake. Mstari wa 22. Angalia pia jinsi Kristo katika mfano alivyomtendea mtu aliyekuwa na deni la talanta 10,000. Alipoomba rehema alisamehewa. Mathayo 18:27. Hata hivyo, mtumwa huyo huyo alipokosa huruma kwa mtumishi mwenzake aliyekuwa na deni dogo la dinari 100 na kumtupa gerezani, bwana wake akamwambia, ewe mtumwa mwovu, nilikusamehe deni lile lote kwa sababu uliniomba. Je, nawe pia hukupaswa kumhurumia mtumishi mwenzako kama mimi nilivyokuhurumia? Bwana wake akaghadhibika, akamkabidhi kwa watesaji hata atakapolipa deni lake lote. Vivyo hivyo Baba yangu wa mbinguni atafanya nanyi msipomsamehe kila mtu kwa mioyo yenu ndugu yake makosa yake. Mathayo 18:32 hadi 35. Mungu huweka hesabu ya kila mtu. Kila mara ombi la msamaha linapopanda kwa Mungu kutoka kwa moyo wa kweli, Mungu husamehe. Lakini baada ya watu kusamehewa, wakati mwingine hubadilisha mawazo yao, hutubu toba yao. Wanaonesha kwa maisha yao kwamba toba yao si ya kudumu. Na hivyo Mungu badala ya kusamehe kabisa na hatimaye huweka alama ya msamaha dhidi ya majina ya watu na kusubiri kwa kufuta dhambi hadi watakapokuwa na wakati wa kufikiria jambo lote. Nimekusamehe sawa, lakini siubadilike moja kwa moja, usirudie tena. Ikiwa mwishoni mwa maisha yao bado wana nia moja, wakichukia dhambi zao kwa toba ya kweli, Mungu huwahesabu kwa waaminifu, na katika siku ya hukumu rekodi yao hatimaye husafisha, wala hawatakutana nayo. Kwa hivyo katika Israeli ya zamani, siku ya upatanisho ilipofika, kila mkosaji alikuwa na fursa ya kuonesha kwamba bado alikuwa na nia moja. Kama alikuwa hivyo, dhambi ilifutwa na akatakaswa kabisa. Siku ya hukumu. Siku ya upatanisho ilikuwa siku ya hukumu kwa Israeli kama inavyothibitishwa na nukuu mwanzoni mwa sura hii. Siku baada ya siku, wakati wa mwaka, wakosaji walikuwa wamefika hekaluni na kupokea msamaha. Siku ya upatanisho, dhambi hizi zilipitiwa mbele za Mungu, au kama Waebrania inavyosema, kulikuwa na ukumbusho tena wa dhambi. Waebrania 10 mstari wa kwanza. Siku hiyo kila Mwisraeli wa kweli alifanya upya kujiweka wakifu kwake kwa Mungu na kuthibitisha toba yake. Matokeo yake hakusamehewa tu, bali pia alitakaswa. Siku hiyo kuhani atawafanyia upatanisho ili kuwatakasa, mpate kuwa safi na dhambi zenu zote mbele za Bwana. Mambo ya Walawi 16 mstari wa 30. Lazima iwe ilikuwa kwa furaha mioyoni mwao kwamba Israeli walirudi nyumbani jioni ya siku hiyo wakiwa wamesafishwa na dhambi zenu zote. Uhakikisho wa ajabu! Ahadi hiyo hiyo imetolewa katika Agano Jipya. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atusamehe dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Yohana wa kwanza 1:9. Sio tu kwamba tumesamehewa na udhalimu wote, bali tumetakaswa, tumesafishwa na dhambi zetu zote. Oh, furaha ya utukufu ilifikiri dhambi yangu, si kwa sehemu bali yote. Kuhusu hukumu ya mwisho, mfunuaji anasema, niliwaona wafu wadogo kwa wakubwa wamesimama mbele za Mungu, na vitabu vikafunguliwa. Na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni kitabu cha uzima, na wafu wakahukumiwa kutokana na mambo yaliyoandikwa katika vitabu kulingana na matendo yao. Ufunuo 20 mstari wa 12. Wafu walihukumiwa kutokana na mambo yaliyoandikwa katika vitabu.
Siku ya upatanisho ilikuwa mfano wa siku hiyo, ingawa hakukuwa na vitabu vilivyowekwa katika patakatifu. Hata hivyo, kulikuwa na kumbukumbu ya dhambi. Kila tone la damu lililonyunyiziwa kwenye madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa katika ibada ya asubuhi na jioni lilikuwa kumbukumbu ya dhambi zilizofanywa. Kwenye pembe za madhabahu hiyo hiyo na pia kwenye madhabahu ya uvumba, kumbukumbu ya dhambi zilizosamehewa ilifanywa na damu iliyoko kwenye pembe na kuhani mhudumu, huku wenye dhambi wakija na dhambi na dhabihu zao binafsi ili kupata msamaha. Siku ya upatanisho, dhambi za wale ambao tayari walikuwa wamepokea msamaha zilifutwa. Wenye dhambi wasiotubu walikatiliwa mbali. Hivyo patakatifu pakatakaswa na kumbukumbu ya dhambi iliyokusanywa katika mwaka mzima. Dhambi hazikubaki tena kama shahidi dhidi ya watu. Upatanisho ulikuwa umefanywa na watu hawakuwa chini ya hukumu. Hata kumbukumbu hiyo haikuwepo tena. Nasikia? Hata kumbukumbu ya dhambi haikuwepo tena. Anasema kwamba tumesafishwa na dhambi, na kweli walikuwa wamesafishwa na dhambi. Yaani kwamba kila tone la damu lililonyunyiziwa kwenye madhabahu ya sadaka ya kutekelezwa katika ibada ya asubuhi na jioni lilikuwa kumbukumbu ya dhambi zilizofanywa, na sasa lilikuwa limeondolewa katika madhabahu na halikuwepo tena. Watu walirudi wakiwa wametakaswa. Sasa tunaingia kwenye Kristo mtu mwakilishi au mwanadamu mwakilishi. Sema katika sura nyingine kauli hiyo inasisitizwa kwamba Haruni hakuwakilisha tu watu, bali pia alitambuliwa nao kivitendo. Alichofanya wao walifanya, walichofanya yeye alifanya. Kuhani mkuu aliwakilisha watu wote. Waisraeli wote walihesabiwa kuwa ndani yake. Ndani yake kila kitu cha ukuhani kilikusanyika na kufikia kilele chake. Alipotenda dhambi, watu walitenda dhambi. Adamu alikuwa mtu mwakilishi. Kwa yeye dhambi iliingia ulimwenguni. Warumi 5:12. Kwa kutotii kwake wengi walifanywa wenye dhambi. Mstari wa 19. Na hivyo kwa kosa la mtu mmoja mauti ilitawala kwa mtu mmoja, na kwa kosa la mtu mmoja wengi walikufa. Mstari ya 17 na 15. Kristo pia alikuwa mwanadamu mwakilishi. Alikuwa mwanadamu wa pili na Adamu wa mwisho. Mtu wa kwanza ni wa dunia, wa udongo. Mtu wa pili ni Bwana kutoka mbinguni. Wakorintho wa kwanza 15:47. Mtu huyu wa pili, Bwana kutoka mbinguni, hakufanya yote ambayo mtu wa kwanza alikuwa amefanya kwa uasi wake. Kwa kutotii kwa mtu wa kwanza, wengi walifanywa wenye dhambi. Kwa kutii kwa mtu wa pili, wengi watafanywa wenye haki. Warumi 5:19. Kwa kosa la mtu wa kwanza, hukumu iliwajia watu wote kwa hukumu. Kwa haki ya mtu wa pili, zawadi ya bure iliwajia watu wote kwa ajili ya kuhesabiwa haki ya uzima. Mstari wa 18. Na hivyo kama katika Adamu wote wanakufa, vivyo hivyo katika Kristo wote watahuishwa. Wakorintho wa kwanza 15:22. Kuhani mkuu alikuwa mfano wa Kristo na mwakilishi wa taifa. Kama mwakilishi wa taifa alitambuliwa na dhambi zao na alistahili kifo. Kama mfano wa Kristo alikuwa mpatanishi na mwokozi wao. Vyovyote vile alifanya shughuli na Mungu kwa ajili ya watu.
Kwa maana hii alikuwa watu. Ikiwa Mungu alimkubali, aliwakubali watu ndani yake. Kwa sababu hii watu walikuwa na shauku ya kusikia sauti ya kengele kwenye vazi lake siku ya upatanisho. Hatimaye upatanisho ulipofanywa na upatanisho ukakamilika, sauti ya kengele huku kuhani mkuu akianza tena mavazi yake ya kuhani mkuu ilikuwa ishara kwamba Mungu alikuwa amemkubali mbadala. Alipotoka nje na sauti ikasikika wazi wazi na wote, furaha na shukrani zao zilikuwa kubwa. Mungu alikuwa amewakubali tena katika nafsi ya kuhani mkuu. Kuhani mkuu alipoingia katika patakatifu pa patakatifu siku ya upatanisho, aliingia kama mwakilishi wa watu. Ndani yake Israeli walionekana mbele za Bwana kutoa hesabu ya dhambi za mwaka. Rekodi ya dhambi hizi ilionekana katika damu kwenye madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa na katika mahali patakatifu. Siku ya upatanisho ilipofika, siku ya hukumu ambapo dhambi zote zilipaswa kuchunguzwa mbele za Mungu, kuhani mkuu alionekana mbele za Mungu akiwa amefunikwa na pazia la uvumba. Kwa mara ya kwanza mwaka huo, dhambi ililetwa mbele za Mungu katika patakatifu pa patakatifu. Kuhani mkuu alinyunyiza damu ya ng'ombe dume juu ya kiti cha rehema upande wa mashariki, na mbele ya kiti cha rehema alinyunyiza damu kwa kidole chake mara saba, na akapokea upatanisho kwa ajili yake mwenyewe na kwa ajili ya nyumba yake. Walawi 16:14 na 11. Sasa alikuwa safi. Dhambi zozote alizotambuliwa nazo, dhambi zozote alizohusika nazo, kwa mfano, zimehamishiwa kwenye patakatifu. Alikuwa safi, lakini patakatifu hapakuwa safi. Kilichotimizwa hadi sasa ni hiki: kuhani mkuu katika nafasi yake ya uwakilishi ameonekana mbele za Mungu na sheria. Amekiri dhambi zake na kunyunyiza damu. Sheria imeuliza, je, ametenda dhambi? Kuhani mkuu amejibu, nimetenda dhambi, nami nimeungama dhambi zangu. Sheria inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Sina uchaguzi mwingine ila kudai uhai. Kuhani mkuu anajibu, nimeleta damu ya mhanga, ipokee. Damu inanyunyiziwa kwenye kiti cha rehema. Mbadala amekubaliwa badala ya mwenye dhambi. Juu ya mbadala huyu dhambi imewekwa. Amefanywa dhambi na kwa hivyo amekufa. Amelipa adhabu ya uvunjaji wa sheria. Amekufa badala ya mwenye dhambi na kwa ajili ya dhambi. Amelipa deni linalodaiwa kwa sababu ya dhambi. Katika kuzingatia kwetu dhabihu kwa ajili ya dhambi, mkazo uliwekwa juu ya kuweka mkono juu ya kichwa cha mhanga, hivyo kuhamisha dhambi kwa mhanga. Katika kila kisa, mhanga hufa na hatia kichwani mwake, hufa kwa ajili ya dhambi. Hivyo Kristo alichukua dhambi zetu juu yake mwenyewe na akafanywa dhambi. Kwa kuwa amefanywa dhambi, lazima afe, kwani mshahara wa dhambi ni mauti. Kristo alikufa si tu kama mbadala wa mwenye dhambi, bali pia kama asiye na dhambi. Alichukua dhambi zetu juu yake mwenyewe, yaani tunasema kwa heshima, anapaswa kufa. Sheria ilidai hivyo, lakini binafsi Kristo hakufanya dhambi. Hakuwa na dhambi, lakini alikufa. Na kifo cha asiye na dhambi ni sehemu dhahiri ya mpango wa Mungu. Kifo cha mwenye dhambi kinakidhi madai ya sheria. Kifo cha asiye na dhambi hutoa fidia na kumweka huru mwenye dhambi kutoka kwenye kifo. Baada ya kuhani mkuu kutoa ng'ombe dume na kunyunyiza damu yake juu ya kiti cha rehema na mbele ya kiti cha maombezi, aliambiwa, achilia mbuzi wa sadaka ya dhambi aliye kwa ajili ya watu Na kuleta damu yake ndani ya pazia na kufanya na damu hiyo kama alivyofanya kwa damu ya ng'ombe dume, na kunyunyiza juu ya kifuko cha rehema na mbele ya kiti cha rehema. Naye atafanya upatanisho kwa ajili ya patakatifu kwa sababu ya uchafu wa wana wa Israeli na kwa sababu ya makosa yao katika dhambi zao zote. Naye atafanya vivyo kwa ajili ya hema ya kukutania iliyobaki kati yao katikati ya uchafu wao. Mambo ya Walawi 16 mstari wa 15 na 16. Imetajwa hapo awali, lakini inapaswa kusisitizwa hapa kwamba damu ya ng'ombe dume na ile ya mbuzi ilitimiza mambo mawili tofauti. Ya kwanza, hufanya upatanisho kwa ajili ya Haruni na nyumba yake. Ya pili, hufanya upatanisho kwa ajili ya watu na patakatifu. Mistari ya 11, 15 na 16. Hakuna kinachosemwa kuhusu damu ya ng'ombe kufanya upatanisho kwa ajili ya au kutakasa patakatifu, lakini hii imesemwa wazi wazi kuhusu damu ya mbuzi, mistari ya 15 na 16. Hili linaweza kuhesabiwa kwa misingi ifuatayo. Katika visa vyote kwenye ibada ya kila siku ambapo msamaha ulipatikana, upatanisho ulifanywa kwa njia ya damu na ulionyesha uhamisho wa dhambi hadi patakatifu. Mdhambi alihamisha dhambi zake kwa mhanga aliyeuawa, na damu iliwekwa kwenye pembe za madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa au kwenye pembe za madhabahu ya uvumba na kunyunyiziwa mahali patakatifu. Damu ambayo kwa sababu ya dhambi kuungamwa juu ya mhanga inaweza kuitwa damu iliyojaa dhambi. Kwa kawaida na kiibada huchafua mahali ambapo inatumika, hivyo patakatifu panakuwa najisi. Wakati kuhani mkuu alipotoka baada ya kunyunyizia damu ya ng'ombe dume, anasafishwa. Dhambi zozote alizobeba ambazo aliwajibika nazo zilikuwa zimeungamwa na kuhamishiwa patakatifu. Anapotoka kutoka patakatifu sana, anasafishwa, yuko huru, ni mtakatifu, mfano wa Kristo asiye na dhambi. Ameungama dhambi zake zimesamehewa na hana ungamo lingine la kujifanyia mwenyewe. Mbuzi wa Bwana ambaye damu yake anakaribia kunyunyiza, anawakilisha yule asiye na dhambi. Katika sadaka zote zilizotolewa wakati wa mwaka, kifo cha Kristo kama mbeba dhambi kilionyeshwa. Alifanywa kuwa dhambi ambaye hakujua dhambi. Katika mbuzi siku ya upatanisho, anaonyeshwa kama mteule wa Mungu asiye na hatia, asiye na dosari, asiye na dhambi. Kusisitiza, katika mbuzi aliyetolewa siku ya upatanisho, tunarejelea kwa kivuli kifo cha Kristo asiye na dhambi, aliye mtakatifu, asiyekuwa na uovu, asiyekuwa na waa lolote, aliyetengwa na wakosaji, aliyekuwa juu kuliko mbingu. Waebrania 7:26. Kwa sababu damu ya mbuzi si mzigo wa dhambi, ina ufanisi wa utakaso na kuwezesha utakaso wa patakatifu. Kunyunyiziwa kwa damu ya dhabihu za asubuhi na jioni kwa ajili ya taifa kulifunika dhambi zote zilizofanywa kote Israeli kwa siku hiyo maalum. Sadaka ya kila siku juu ya madhabahu inamwakilisha Kristo aliyekufa kwa ajili yetu tulipokuwa bado wenye dhambi, ambaye alijitoa mwenyewe kwa ajili yetu kuwa sadaka na dhabihu kwa Mungu kwa harufu nzuri ya manukato, ambaye ndiye upatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote. Warumi 5:8 na Efeso 5:2 na Yohana wa kwanza 1 sura ya 2 mstari wa 2. Sadaka ya kuteketezwa ya kila siku ni mfano wa yeye aliyejitoa kwa ajili ya dhambi ya ulimwengu, akifa kwa ajili ya watu wote, hivyo akiandaa kwa ajili ya wote watakaomjia ili waokolewe. Kunyunyiziwa damu Yaani kuzunguka madhabahu kunaashiria upatanisho wa muda au wa muda unaotolewa, na pia kunaunda rekodi ya dhambi zilizofanywa lakini bado hazijapatanishwa kibinafsi. Sadaka za dhambi na hatia za mtu binafsi ziliunda kwa kweli rekodi ya dhambi ambazo upatanisho ulitafutwa. Dhambi zilikuwa tayari zimerekodiwa katika ibada ya kila siku ya asubuhi na jioni. Sasa wakosaji binafsi husajili toba yao kwa kuleta sadaka zinazohitajika, na damu huwekwa ipasavyo kwenye pembe za madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa au kwenye pembe za madhabahu ya uvumba na kunyunyiziwa mbele ya pazia. Damu iliyohudumiwa hivyo ilirekodi dhambi zilizoungamwa. Tayari imebainika kwamba dhambi zote zilizoungamwa hatimaye ziliingia patakatifu, kwani katika visa ambapo damu haikupelekwa moja kwa moja kwenye patakatifu, nyama ililiwa na makuhani ambao walibeba dhambi, na makuhani walipotoa dhabihu kwa ajili yao wenyewe, dhambi hizi pamoja na zao zingepelekwa mahali patakatifu. Huduma hii ya hema ya duniani ilikuwa kivuli cha kazi iliyofanywa katika patakatifu hapo juu, ambapo kumbukumbu kamili ya dhambi zilizofanywa na za dhambi zilizoungamwa huhifadhiwa. Siku ya upatanisho ilipofika katika Israeli, wote walipaswa kukiri dhambi zao na kurekodi ungamo hilo kwenye damu katika patakatifu. Ili kukamilisha kazi hiyo, sasa ilikuwa muhimu kuondoa kumbukumbu, kufutwa kwa dhambi na kusafisha patakatifu kutokana na unajisi wa damu yake. Kabla ya utakaso huu maalum kufanywa, kuhani mkuu aliingia patakatifu sana akiwa na damu ya ng'ombe dume na kufanya upatanisho kwa ajili yake mwenyewe na kwa ajili ya nyumba yake. Baada ya kufanya hivi, kazi ya utakaso ilianza. Patakatifu mno palitakaswa kwa damu ya mbuzi na kisha patakatifu. Hivyo rekodi ya dhambi ilifutwa. Baada ya hapo, madhabahu ilitakaswa. Tena atanyunyiza baadhi ya damu juu ya madhabahu kwa kidole chake mara saba na kuitakasa ili machafu yote ya wana wa Israeli yaitoke. Mambo ya Walawi 16 mstari wa 19. Hivyo anamaliza kupapatanisha mahali patakatifu na hema ya kutania na madhabahu, mstari wa 20. Yote sasa yametakaswa, yamepatanishwa na kufanyiwa upatanisho. Mpaka sasa katika kumbukumbu hakuna kilichosemwa kuhusu kutakaswa kwa watu. Walikuwa tayari wamekiri dhambi zao, walisamehewa. Ni kumbukumbu ya dhambi zao pekee iliyobaki, na siku hii hiyo ilifutwa. Kufutwa kwa kumbukumbu hiyo kulikuwa tendo la mwisho katika kutakaswa kwa watu. Walianza mwaka mpya kwa ubao safi, yani tunasema tabula rasa au empty slate. Tungeelekeza umakini kwenye jambo moja zaidi, yaani kuweka damu ya ng'ombe kwenye pembe za madhabahu, mstari wa 18, kwamba damu ya mbuzi iliyowekwa kwenye madhabahu haihitaji maelezo zaidi, kwani hiyo ilikuwa ni kuisafisha. Lakini kwa nini damu ya ng'ombe? Kuhani mkuu aliwakilisha watu wote, aliwafanyia shughuli na Mungu. Kama mwakilishi wa Kristo, kwa kawaida alifanya upatanisho ili kazi yake inapokamilika siku ya upatanisho, dhambi zote zilizokuwa zimeshughulikiwa na dhambi zote zilizoungamwa zifutwe. Kwa hivyo uongo ulipoungamwa dhambi hizi, uongo ulifanya hivyo kwa niaba ya Israeli na kupokea upatanisho. Kwa hivyo kuhani mkuu alisemekana kuwafanyia upatanisho ili kuwatakasa, ili wapate kutakaswa na dhambi zao zote. Mstari wa 30. Bila shaka kulikuwa na wale katika Israeli waliochelewesha ungamo lao hadi ikawa kuchelewa sana kuleta sadaka ya dhambi ya mtu mmoja mmoja kabla ya siku ya upatanisho. Walitubu, lakini walikuwa wamechelewa kufika patakatifu. Wengine walikuwa wagonjwa na hawakuweza kuja, au walikuwa safarini katika nchi za mbali.
Hakuna hata mmoja wao aliyeleta sadaka zao za dhambi au hatia. Je, walipaswa kuachwa? Dhambi zao zilirekodiwa na katika dhabihu ya kila siku ya asubuhi na jioni, basi hakuna ungamo uliorekodiwa patakatifu, kwa sababu hawakuwa wameleta dhabihu. Nini kifanyike? Kuhani mkuu katika siku ya upatanisho aliweka sehemu ya damu kwenye pembe za madhabahu na hivyo akarekodi ungamo na msamaha kwa ajili yao. Alifanya kazi ambayo wangefanya kama kungekuwa na wakati au kama wangeweza, na kwa sababu ya toba yao walijumuishwa katika upatanisho. Kati ya hao ni mwizi msalabani na wengine. Kwa hivyo kazi ya siku ya upatanisho ilikamilika kuhusu dhambi zote zilizoungamwa. Kila mtu aliyeungama dhambi zake na kuzitubu alikuwa na uhakika wa dhambi zilizofutwa. Alikuwa amesikia kengele huku kuhani mkuu akiendelea na mavazi yake ya ukuhani mkuu akisimulia kazi iliyokamilika. Hakuwa tu mwenye dhambi aliyesamehewa, hakusamehewa tu, alisafishwa. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Yohana wa kwanza 1:9. Msamaha ulikuwa umekamilika katika huduma ya kila siku, utakaso katika siku ya upatanisho. Hata rekodi ya dhambi ilifutwa. Israeli ilikuwa safi. Tutaendelea kesho kunako majaliwa na sehemu ya 13. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda, na huu nao ni ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Napoleta huu uchumi wa wana wa Israeli, lengo langu ni kwamba utakapoangalia hizi kafara uweze kuvutwa na kujua kafara aliyoifanya Kristo, kisha uwe tayari kuingia kwenye agano la milele, kufunga ndoa ya milele pamoja na Kristo. Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa, watu wakubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staa ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 kurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna vitabu. Neno alifanyika mwili, Uungu, Roho Mtakatifu na gharama kubwa ya wokovu wetu 8,000. Sambamba na hiki kuna Mbingu Zilishuka Chini sehemu ya kwanza na ya pili, kafara ya Kristo incarnation huko mbinguni, pamoja na cha pili kinachoeleza juu ya uungu, kurasa 700 700, shilingi elfu itakuwa shilingi 21,000 kila kimoja.
Omega ya uasi wa kuogofya kwa Waadventista wa Sabato shilingi 16,000. Badiliko la kupokea utatu kwa Waadventista 5,000. Na Iwe Nuru, historia ya Biblia ya kutengana 6,000. Shirika la Kanisa la Mungu, nyumba iliyojengwa mwambani 6,000. Juu ya mwamba huu, kufunguka kwa siri ya Kanisa la Mungu 6,000. Machukizo ya Omega na historia ya Kanisa shilingi 20,000. Pambano kuu kati ya mema na mabaya 15,000. Vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au shahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org, ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito. Naliona kwamba kazi ya haraka ambayo Mungu alikuwa anafanya duniani hivi karibuni ingefupishwa katika haki, na kwamba wajumbe wa haraka lazima waharakishe. Je, wote ni wajumbe? Hasha, hasha. Wajumbe wa Mungu wana ujumbe. Present Truth, Aprili 1, 1850, aya 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti, shilingi na dola ndio hizo zinapita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndio hiyo inapita kwenye skrini. Karibuni tena kesho kunako majaliwa ili tuendelee na somo la 13. Naomba tupige magoti tuweze kuomba. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tuko mbele yako. Tunaomba kwamba tunapojifunza uchumi wa wana wa Israeli, hasa siku ya upatanisho, tuweze kujua kwamba tuko katika siku ya upatanisho. Dhambi zinatakiwa kukoma ili rekodi zetu zinapopitiwa tuweze kuwa safi. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno.
Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.